Nipigapo hiyo hatua sioni mwanga.
Hivi unajua mama, mimi toka kwenye ukuaji wangu sijaisikia neno kumzungumzia baba.
Ni kweli mwanangu, baba yenu aliniuzi sana.
Kumbe alikuwepo na baba.
Aliondokaga muda sana, kipindi nyie ni watoto wadogo.
Mama, samahani, naomba nikuulize. Kwa babake aliondoka. Alienda mjini naye.
Alienda Zambia.
Si ndo mjini huko huko?
Wewe hii familia yako.
Kila ninachoongea.
Sasa huyu baba babako.
Sasa kila ninachoongea hutaki.
Babako.
Sasa namuuliza mama.
Jiangalie. Sasa mama baada ya huko Zambia, mamako amekuza wewe.
Yaani familia yote ndio mko sawa. Baba na mtoto. Mtoto ameenda mjini kafanikiwa kurudi. Baba siku mkuza kukaja. Hai.
Mwenyekiti wa
Olasti ngumwaga.
Alimo nyumba mwenyekiti.
Sikia. Kwani umeongea nini huyu?
Anamuulizia Lasti.
Lasti. Ah, Lasti.
Eh.
Hayupo. Au kwani umemjibu nini?
Nimuke yuko ndani.
Kimdomo chako kiso familia yako. Nani? Kuna shida gani?
Ameuza shamba langu.
Kanywa pombe.
Kauza shamba lako.
Eh.
Lasti! Wewe Lasti!
Amelewa.
Njoo huku nje.
Umelewa hela mwenyekiti.
Lasti! Sina kuita.
Si umfuate. Unajua mwenyekiti.
Na unanifundisha cha kufanya. Mwenyekiti wenyewe mchafu, ana ndaro arani.
Ehe.
Lasti!
Nkolembe ni shida nawe.
Kwani anasema nini huyu?
Mwite haraka haraka na shida naye.
Ah, sawa.
Kwa kauza shamba la mwenyekiti. Sio muda atamuuza hadi mama yake.
Hivi wewe njoo nikuulize kitu. Wewe familia mmejuana juana.
Huyu nimekuwa naye, nimesoma naye.
Kwa hapa wewe ni kwenu.
Wewe hapa kwenu.
Mimi si niliokota.
Hayupo, unasemaje?
Akajapo.
Akajapo.
Ukiekogo.
Akajapo wakati alikuwepo ndani sasa hivi.
Wewe unanichanganya. Huyu kasema nini?
Ameenda wapi? Amesema yani yeye nimekuuliza ameenda wapi?
Sijui. Lakini utakuta. Lakini samahani mwenyekiti. Mwenyekiti mwizi.
Afu wewe na heshima bana. Mjini hamna watu huku.
Mwenyekiti. Unasema Lasti kauza shamba lako.
Ndio.
Sasa nawezaje kuuza kitu cha mtu bila idhini? Maana pale ninachojua mimi lazima mwenyekiti uthibitishe.
Mwenyewe yuko wapi kwani Lasti mwenyewe?
Sasa ndio nikuelekeze.
Akaja hapo.
Ndio nikuelekeze.
Ameenda wapi sasa?
Sanu mbure, sanu mbure.
Si ndio uniambie.
Mimi na wewe unanichanganya.
Nikuelekeze. Nikwambie. Huku kijijini tulikuwa tunagawiwa ninapokaa pale. Tuligawiwa na mwenyekiti. Umeona? Kila mtu na kwake. Sasa huyu kaka yako bila shaka ameenda kuuza tu maeneo ambayo yeye hatakiwi kuuza, labda alipewa, labda yeye anavyojua alipewa, labda aligawiwa. Kaenda kuuza eneo.
Nimekuelewa. I understand you.
Ndio ni?
Hawezi kuelewa wewe. Amekuelewa kwa Kiswahili. Afya vijijini. Sasa mwenyekiti, samahani. Nilikuwa naomba nije kwako tuweke sawa. Maana kwa sasa hivi huyu Lasti tunayemtafuta hapa hayupo. Na tukisema tuendelee kubishana bishana hivi hatutafikia mwafaka. Naomba basi nije ofisini kwako tutaongea.
Kuja saa ngapi?
Kusema saa 6 kwa kila kitu. Saa 6.
Nguiza saa 6 jijijo.
Jijijo.
Nguiza saa 6 jijijo ili jolie.
Hivyo hivyo.
Aha, hapo nkugula konyala pa miyango.
Po ngontwala amenye kole.
Ah, sawa sawa.
Ngontwala.
Ole wakungisa akumapa kude jone yohani.
Kwani anaongea nini yule anachanganya?
Anasema ole wako usipokuja utajua yeye ni nani.
Watu na nyinyi mnachagua wenye vichwa ambavyo tumbe.
Sasa huko kijijini uvae suti.
Alafu naona unatoa unapenda kunipinga pinga sana wewe.
Sasa sina kuelekeza.
Bora tu aondoke
Sasa wewe kitumule, wewe unataka uvae suti na nini?
Kwenu.
anatuchosha tu hapa. Kila kitu anadakiwa.
Kwenu, kwenu mpaka tukunyoshe. Kwenu, kwenu. Na usirudi tena hapa. Mtu gani tunakulea toka asubuhi, mchana, usiku
Sasa unaongea na nani?
We nenda.
nakula hapa hapa. Upikagi kwako.
Nitaondoka mimi hapo, tuongea na nani?
Mbona unamfukuza rafiki yako?
Kina mdomo sana kile. Kinapenda kunipinga pinga, kinajifanya ndio kimachino kijuaji. Sasa tunafanyaje kuhusu swala? Maana nimeingia ndani ule nimekuta rasti kaweka dirisha.
Ndugu wangu nakwambia, wage unafanya kazi, wewe unaendekeza tu mademu. Au mademu watakufikisha wapi wewe?
Yaani hapa kichwa changu kimewaza kweli yani. Kipo obvious. Sijui tufanye.
Sasa tumemfukuza kule tunamjua na kwa mwenyekiti.
Na wewe hukujua kwa mwenyekiti? Yaani miaka yote hapo ulioishi hapo huko juu.
Kizuri zaidi ungeenda na yeye.
Tumemfukuza sasa.
Naona mama kuzidi kunchanganya. Ndiko marodo jikuongera mumbere.
Ongea Kiswahili mama, unakuchanganya.
Basi mama.
Na ninavyomjua yule nikienda kumuomba hapa ndo atadeka. Atalinga. Kalishe ng'ombe.
Kama hivyo hivyo.
Kalishe ng'ombe.
Utaniua. Utaniua.
Basi ngoja basi nimwahi kabla hajafika kwake. Naweza nikamotea njiani kidogo, niongee naye anipeleke kwa mwenyekiti sawa.
Haya.
Utamkorogea korogea mama uji nini?
Haya.
Na nai kurudi chelewa.
Haya.
Kaka, nitajitahidi kufanya.
Utajitahidi ufanye kazi. Maisha ndo haya haya. Mademu watakufilisi tu wao.
We Sani. We Sani.
Ah, Madam Papa. Karibu ndugu yangu.
Akang'ombe kama kene ulo gwandile kutima.
Kapo menya katule kilo baba kaka kalipo.
Ombe bombo nungwe. Bulebo.
Karibu mtoto alema.
Tulambo.
Mtoto.
Nda.
Karibu.
Utimi.
Timira.
Nikolie.
Afyenja fyebe fyendie sipo menye kumarulo twaliegile. Mpaka ulo.
Nikanulwana. Ulwanda lukana.
Ya jabikie lulu jifumie kwa kumisi olu poto kukama jare nkwenda.
Komba kana le niye ndimenge pakaya.
Gwe moro kulinda muku kuku bayani kuku tisi kubagi utime ng'ombe uko.
Lolu. Kai kokono mfumie gwe.
Kila nipigapo hiyo hatua, sioni mwanga.
Kaka kwake jola ummenya nati. Ungara bwarwa jo.
Ola jo rasti.
Jo.
Okono bwala loli yola.
Paka jola waro ndaba. Wakomie kosa kono iswile. Ulize shamba la mwenyekiti.
Kangi.
Isiye mwenyekiti pamia anyangie ndiye nani?
Obwaro obuponte bumfikise pa bubibi. Yani
Mwenyekiti isia kalele. Umenye mwenyekiti lingi isiye kufuna kuseka.
numenye jula jula kufanga tukuseka ngemba mundu mbula kalere asa.
Akalele ngombola kaka gwake wewe. Ujo akalele angagie oro mfumie kumia unisie kona kuboka ko kangione tara.
Sema lenu tatizo zidishe fijo nkwangala kubayani. Yani papa yani tukufanga te papa mimya.
Pakaja pakafu nungu kutokana.
Ote kubombe mbombo.
Ngutokana wale ngomba ifikire.
Ah, joba yani.
Bwana Sani.
Karibu pamela.
Asante, habari yako?
Nakuona.
Naona ng'ombe ipo kula kula majani nini, umetoka kulisha ng'ombe.
Ah, uhakika amekuja huyu jamaa hapa anashangaa naye amesema umemtimua kisa.
Nungu.
Huyu jamaa naye mrefu.
Karibu ukae basi familia.
Ita ni ile shati ng'ombe yako hii.
Nishakatia majani hii hangaika. Si unaona si wenyewe tumekaa inakula tu majani.
Afu
Sani. Au nitomboke kukaja.
wapi?
Obuke kuku boyanisie. Ina maana kuntira huyu.
Kuntiaje ujuani mwe.
Si jamaa yetu huyu amekuja sasa tuongee.
Sikanifukuza kwao sasa na hapa ananifukuza huko kwao.
Sasa ninakufukuza hapa wapi? Kaa tuongee na wewe, nimekufuata wewe hapa.
Unifuata mimi?
Eno.
Nilisema utakuja.
Sawa kaba.
Umekuja.
Sawa.
Mimi ndo ndugu yako peke yako hapa kijijini, peke yangu sio peke yako. Peke yangu.
Nungwe ukindie nkundumbusi si kumpirikisi.
Ndalo sianga fiko miao.
Eti ulimfukuza kwa sababu gani?
Nimfukuza basi, kuna maelewano fulani tu tulipishana kauli, sintofahamu zile, ndio hivyo akanani. Lakini hivi kwanza ngoja niulize. Wewe unakaa wapi?
Umeona. Rafiki yangu hajui ninakokaa.
Basi, sawa.
Mimi nakaa pale.
Sio sijui anapokaa. Wajua nimepata shida sana kuulizia anapokaa. Kila mmoja asema yule huwezi kumkuta nyumbani, huwezi kumkuta nyumbani. Ndio amenielekeza hapa.
Si ndo kama hivi muda wote alikuwa kwenu, katoka kwenu kaja hapa.
Hana makazi. Haya.
Kwangu kupo. Sasa kwangu nitafanya nini?
Kupo. Sawa.
Mashamba yote nimelima.
Sawa.
Kwangu pale kwenye ile nyumba pale kwa nyumba. Sasa
Haya, tuachane na hayo bwana. Mimi sijafuata kupajua kwako. Mimi hapa nimefuata, nilikuwa naomba unifukuze kwa mwenyekiti.
Nifanyaje? Nikakupeleke au?
Twende kwa mwenyekiti tukaongee naye. Unajua kidogo wewe huku ndo umekuwa mwenyeji zaidi yangu kwa sababu umezaliwa huku, umekuwa huku. Mimi kidogo nilitoka kwa kuna baadhi ya vitu utakuwa unavijua mimi sivijui.
Sema sikufahamu kwa mwenyekiti, sio hujui baadhi ya vitu.
Nitakiwa uwe na dimbili uelewe. Ina maana wewe mpaka ande nkulengeza na maelezo kama mimi.
Na wewe unanichanganya. Wewe
Uko kaa tu. Ah, tuvuke.
Twende.
Ole ungaandisha kangi kuna. Ah, twende.
Haya, eti nendeni.
Ila usirudie tena kuipokea pokea. Unaninyanyasa hata kama ni kwenu
Sasa na mimi niongee cha kwangu.
au basi.
You understand?
Ndio nini sasa?
I know.
Ah.
Believe.
Sasa Mwanda Mpapa. Yaani tangia alivyokuja yeye yani yupo busy sana mnanitenga basi. Mara moja moja mwage mnakuja nami kupiga story.
Ah, sema sema na wewe mara sio shida wewe hapo vibarua vingi. Eh.
Ndio hivyo sasa utaishije?
Sasa utuiti ya tutafanyaje?
Hata kipi bora anayekula kwa kina yeye na anayejitafutia anakula mwenyewe.
Sasa kama uniiti kwenye kufanya kibarua afu nitakula wapi sasa?
Wewe si unakataa mtoto shida kwa kina yani?
Bora mimi naona bora anajitafutia mwenyewe kuliko anayekula kwa watu.
Uka wana urikiliazi urikigwemerezi ku bantu se.
Eh.
Soka hapo hapo.
Mbukie.
We mbonde. Hiyo pumba haiji tu. Ah, midogo mingine sijui ipoje bwana.
Kila nipigapo hiyo hatua sioni mwanga.
Leo nimevaa kakoti ka kakako leo, kamenipendeza.
Sio kitoto.
Unajua sisi watu tuliotoka mjini hatuna mapigo kama ya kijijini huku kwenu. Hivi huku kwanza ulikuwa na mchumba?
Hapana.
Ako mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndo baba lao au vipi?
Sema wewe mzuri afu mweupe afu kichanganya rangi zetu hizi afu anatoka mtoto fulani
Amazing.
chawa blaza yule. Kwa hiyo leo nyumbani tunakula nini?
Leo.
Kaka afu leo sijamuona tangia asubuhi. Alienda
Mugonire ndalo twana majoro.
Ugani.
Aya, nalipo.
hapo tuanze mguu wa kwanza wa pili huku nyumbani.
Inaenda hivi.
Unaenda kufanya nini wakati nyumbani huko?
Niliagizwa pale mbele.
Sawa.
Sawa sawa.
Utanikuta. Oa blaza. Nisubiri twendage wote bwana.
Kila nipigapo hiyo hatua sioni mwanga.
Karen, samahani kama nitakuwa ninakuvunjia heshima au navuka mipaka, lakini nina jambo moja gumu sana moyoni mwangu, kila siku linanitesa mimi.
Jambo gani kaka?
Karen, wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Karen, wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuwa mke. Karen, wewe umeumbika. Karen, nina kitu kikubwa sana kiko moyoni mwangu, kila siku kinanitesa.
Natamani hata siku moja uje ukisikie hicho kitu changu. Karen, natamani siku moja uje ujue ukweli ulioko ndani ya moyo wangu. Karen, mimi nakupenda.
Wewe si rafiki yako kakangu. Hivi umewazaje kufikiria huo ujinga na kuniambia mambo hayo?
Karen, hata kaka yako inawezekana hata siku moja akawa yeye shemeji. Karen, mimi na changamoto gani nikikupenda? Kaka yako hawezi kuwa la shemeji yangu, wewe huwezi kuwa mke wangu, sio ndugu.
Eti mapenzi ni fumbo ama kitendawili, yananiumiza tumbo, moyo mpaka akili. Oh.
Huyu naye anachelewa. Leo na furaha. Akija yani akikaa hapa, ninakaa hapa. Tunaendelea kupiga piga mastori nini? Ah! Alafu na kitu chake leo.
Jua ni wewe unanifanya ninavimba. You are only one.
You are so cute, umeumbika tena hauna kiburi, nakupa sifa.
We talk about the life, life alikuwa sawa mpaka kesi na ilana ya baba au mama, damu bado inachemka ya kwamba ni kijana, siwezi kata tamaa na watu wananitegemea, nikapiga moyo konde ili kusaka.
Bora ufe. Umeniletea mkosi sana katika hichi kijiji. Mbwa wewe. Hujui jinsi gani ninavyompenda Karen. Niache sasa nibaki na amani na Karen.
Kwa hiyo umeamua ujilaze hapa. Mpenzi. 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 Si uniambia tuonane. Uniambia una zawadi. Hii ndo zawadi yangu. Mpenzi wangu Tafu. Mpenzi. Mpenzi. Mpenzi wangu. Nini shida baba? Mpenzi. Amka basi, nakuomba amka. Amka basi nakuomba. Tafu. Kwani umeamua uniache? Tafu. Mpenzi wangu. Tafu. Tafu. Kwa nini? Tafu. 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 Mpenzi wangu. Tafu. Tafu. Leo nilikuwa nataka nije kukuambia kuwa na mimba yako. Tamleaje mtoto mimi? Tamleaje mimi?
Bila